Naitwa Stella Kawa, kaimu afisa mtendaji mkuu wakala wa vipimo. Tuko kwenye zoezi la uhakiki wa mizani inayotarajiwa kutumika katika msimu wa kahawa. Msimu wa kahawa tunategemea utaanza mwezi ujao. Kwa hiyo ni lazima vipimo vyote vitakavyotumika katika zoezi hilo la ununuzi wa kahawa ya mizani yote iwe imekaguliwa. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika kufuatilia kuona ni kwa kiasi gani tumeweza kufanikisha zoezi hilo. Mpaka sasa hivi tumeshafikia zaidi ya 90% kuweza kupitia mizani yote ambayo itatumika katika msimu. Sababu huruhusiwi kutumia kipimo ambacho hakijakaguliwa kununulia au kuuzia mazao. Kwa hiyo mizani yote itakuwa imekaguliwa mara msimu utakapofunguliwa. Na tuko hapa kimsingi ni kwamba imeongezwa nguvu zaidi ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikishwa. Tuna makundi yapatayo matatu ambayo yanapita sehemu zote kuona kwamba tunafanikisha kwa usahihi na kwa wakati. Hivyo wakulima wasiwe na wasiwasi, mizani itakayotumika imekaguliwa na tutakuwa tunafanya kaguzi za kustukiza ili kuona kwamba mizani ambayo imekutwa sahihi, imepimwa kwa usahihi na inatumika kwa usahihi, ili mkulima aweze kupata haki yake kulingana na jasho alilolitoa katika kuzalisha hiyo kahawa ambayo anakuja kuiuza. Mizani tulikuta hapa Kagenyi ni ile mizani ambayo tunasema ni mizani ya Kiingereza. Ni kati ya mizani ambayo ni imara, mizani ambayo hata kupoteza kwake usahihi si rahisi sana kupoteza usahihi kwa mzani wa aina hii tuliokuta hapa, na tumewapa tu maelekezo ya kitaalamu ya namna ya kuutunza mzani, kwa sababu mzani lazima utunze ili kitu chako kidumu na kiwe sahihi wakati wote, lazima kiwe kitunzwe kwa usahihi. Na imeonekana pia wakulima wa hapa na wadau wa hapa wako vizuri, wanauelewa mkubwa sana wa masuala ya mizani, kwa sababu tumefanya nao majaribio ya namna ya kupima. Unaona kabisa mtu anajua kwamba hii ni kilo 1 na inakuwa na pointi kadhaa na namna ya ule mzani unavyotumika. Naamini elimu hii walionayo haikuja kwa bahati mbaya, walikuwa na nia ya kujifunza ili waweze kujilinda, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa mali yako ni wewe mwenyewe. Ndio maana hata nyumbani unajenga nyumba, unaweka milango, madirisha na unafunga na komeo. Kwa hiyo wao niwape pongezi kwa kweli, wadau wetu wa hapa wako vizuri na wanajua nini wanachotakiwa kufanya, haki yao ni nini na wajibu wao ni nini.
Kwa majina naitwa Harriet Lukindo, meneja wa vipimo mkoa wa Kagera. Jukumu letu kubwa kwa mkoa wa Kagera ni kuhakiki vipimo vyote vinavyotumika kwa ajili ya biashara na kwa ununuzi wa mazao vinakuwa sahihi. Kwa kipindi hiki ambacho tunakaribia kuanza msimu wa kahawa, tupo kwenye zoezi la kuhakiki mizani zote ambazo zitatumika kwa kununulia kahawa. Kwa hiyo tunatembelea AMCOS zote kuhakiki hizo mizani. Mizani ambazo tumehakiki mpaka sasa hivi ni mizani 225 na tunatarajia kuhakiki mizani kama 320 hivi. Kwa sasa hivi tumemaliza kuhakiki mizani zote za KCU ambazo ni wilaya ya Muleba, wilaya ya Misenyi, Bukoba vijijini. Kwa kipindi hiki tuko katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa kwa ajili ya kuhakiki mizani za KDCU na AMCOS zote za huku. Mpaka kipindi hiki ambacho naongea kwa leo tumesha hakiki mizani kama 70 na tunatarajia kuhakiki mizani 180 au 170 na kitu hivi. Kwa hiyo tuna hizo mizani ambazo bado hatujahakiki na zoezi linaendelea.
Majina naitwa Tumsime Mjauzi, ni meneja masoko KDCU Limited. Tupo hapa na timu kutoka WMA ambao ni wakala wa vipimo Tanzania, na ni kwa ajili ya shughuli ya uhakiki wa mizani katika AMCOS ambazo ni wanachama wa KDCU Limited. KDCU Limited kwa msimu hapa 22/23 inafanya kazi na vyama vya msingi, yani AMCOS 140, na kwa utaratibu wetu wa kila msimu ni kabla ya kuanza makusanyo ya kahawa kutoka kwenye vyama vya msingi, lazima mizani ambayo ipo katika vyama vya msingi ifanyiwe uhakiki na wakala wa vipimo, na kwa mizani yote ambayo inakuwepo katika vyama vya msingi inakaguliwa, na kama kuna mzani wowote ambao unakuwa na kasoro lazima urekebishwe Uhakikishe unakizi viwango vya upimaji husika. Kwa katika zoezi hili KDCU Limited ambacho inafanya huwa tunatangaza zabuni ya kupata mafundi mizani ambao wanarekebisha hiyo mizani, na baada ya kuwapata huwa tunafanya mawasiliano na wakala wa vipimo kwa upande wa Kagera, of course wapo mkoani, na huwa tunaambatana nao katika kuhakikisha ili swala la mizani linafanyiwa kazi kwa usahihi.
Mimi naitwa Amur Bashiru, ni mkazi wa kijiji Kagenyi, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Ni mdau na ni mlimaji wa kahawa. Leo tumetembelewa na watu wa upimaji wa mizani kuhakiki mzani wetu katika chama chetu cha ushirika. Mimi kama mkulima nimefaidika na nimefurahi kuona tukio ambalo lilikuwa likiendelea, kwa sababu tumekuta mzani wetu una upungufu wa gramu ambazo wataalamu wameweza kugundua. Ni faida kubwa pale mzani wetu unapokuwa umepimwa. Baada ya kupima na wataalamu, baada ya sisi kuona wakulima ambao tulikuwepo, ni takriban ukipima tani moja ya kahawa unaweza ukakuta umepata hasara ya kilo karibia 300.
Kwa majina naitwa Tanazi John Bagenyi, ni mwenyekiti wa chama cha msingi cha ushirika Nyakatuntu. Leo nimepokea wageni wa wakala wa vipimo wa mizani, wamekuja hapa chamani kwa ajili ya kuangalia mizani yetu jinsi inavyoweza kupima, na tumeweza kuiangalia na tukuta tuna mapungufu ya mizani. Saa nyingine jiwe jingine linakuwa linakura kwenye uongozi wa chama na jingine lilikuwa linakura kwa mkulima, na wametushauri kufanyia marekebisho mizani yetu ili tuweze kupima vipimo ambavyo ni sahihi kwa wanachama wetu, na sisi chama tusipate hasara ya kwamba tumetumia vipimo ambavyo sio sahihi na kutuletea matatizo mengine.